Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kuwa kupita taarifa zetu ya pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa ya Rich Sports. Sambamba kabisa tuko na Sun Sport kukupa habari ambazo ni kweli takriban 100% ndiyo kazi yetu. Hakikisha kwamba kama unatokea Tanzania niachie comment yako chini, tokea mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania, ni kwa maana uko nje ya nchi, niandikie unatokea nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambalo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Sasa nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa mara 28 imefanya vizuri kweli kweli, na leo wameshakwisha kusafiri na kuelekea katika nchi ya Tunisia ambapo anaenda kucheza na Club Africain kombe la shirikisho, ambapo itakuwa ni Club Africain dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja huko mitaa ya Tunisia. Mambo ni makubwa kweli kweli. Tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Club Africain ndani ya nchi ya Tanzania ambapo ilikuwa ni goli 0-0. Swala hili limezua gumzo na limetake over like never before sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wametamani kujua issue imekaaje katika hatua hapa na pale, na mambo yanazidi ku happen this time around. Nadhani mnafahamu kuhusiana na swala zima la tetesi, lakini pia katika issue kubwa ambayo imeongelewa na rais wa Yanga hapa namzungumzia Engineer Hersi, upande wa Instagram anapenda kujiita Kamili underscore 88. Bana, swala hili limezua gumzo na kutake over like never before sana katika mitandao ya kijamii. Juzi kati tu alikuwa anazungumza na viongozi lakini pia wanachama wa Yanga, lakini pia kiujumla mashabiki wa klabu ya Yanga, yeye kama rais wao amezungumza swala ambalo limezua gumzo na wengi wamejaribu kuitafsiri kwa namna yake, kwa sababu kujaribu kufuatilia katika kila angle zilizotafsiri, wengine wamesema ni kama tusi na kuwadharau walala oi na kile, na wengine wamesema kwamba ni jambo ambalo ni zuri, lakini pia wengine wamesema kwamba ni utani. Kila mtu na comment yake, lakini pia comment ambayo imezua gumzo na kutake over imeonekana amewatusi walala oi kwamba wanakula miogo. Swala hili limezua gumzo, kuonekana yeye ndio tajiri labda haswa kupitia uongozi wake, yeye kama rais ndio anavimba, wala si jui ina maana gani. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kukupa habari hii ambayo imehappen this time around, kisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko mbele nao screen protector upo naye kwa ajili ya kukujuza ile ambayo imehappen this time around. Bwana, hii ni Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100% ndiyo kazi yetu. Sasa twende kazi. Nadhani nishakwisha kuambia ubora wa Yanga umekuwa mkubwa sana hususan katika swala zima la sajili zake. Gumzo zaidi ni sajili ambayo imezua gumzo, sajili ya Kisinda, lakini pia bila kusahau sajili ya Stephen Aziz Ki, kijana tokea Burkina Faso. Ni moja kati ya sajili ambazo zimezua gumzo na kutake over, kwa sababu sajili ya Aziz Ki ilijaribu kuzua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ilisemekana wazi kwamba Aziz Ki ataenda katika timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, lakini pia kwenda sasa ameenda katika timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa nazungumzia Yanga Sports Club ambayo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi, mwenye upeo mkubwa, mwenye heshima kali. Hapa namzungumzia Engineer Hersi ama wanamuita Kamili underscore 88. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli, lakini pia hata sajili ambayo imezua gumzo na hata TFF wenyewe waliingilia kati, sajili ya kwake Tuisila Kisinda aka TK Master Mkongo Mani huyu hapa ambaye amezua gumzo sana na kusema kwamba sajili yake ni hapana kabisa, kwa sababu katika sajili za watu kutokea nje ukiachana na Tanzania wanatakiwa watafute wachezaji 12 wa kigeni. Sasa wenyewe wakapitiliza wakatafuta wachezaji 13 ambao 13 ni ya kwake Tuisila Kisinda. Swala hili likawa limezua gumzo na kumtaka Tuisila Kisinda kuwa kwamba asiingie katika klabu ya mabingwa mara 24. Hapa nazungumzia Yanga Sports Club, kwa maana ndivyo ambavyo of course naye Kambole anahusika katika swala hilo, ndo mpaka wakaamua kumrudisha katika klabu ya Yanga na kucheza mechi yake ya kwanza. Hii ni mara baada ya Kambole kuuzwa huko Uganda katika klabu ya amini kama sijakosea ni Giant by the way, alienda kauzwa huko, ndivyo ambavyo Kisinda akapata nafasi ya kurudi katika hatua hapa na pale kujiunga na klabu yake, kwa maana amerudi kama kuzaliwa tena upya. Alikuwa hatua ya kwanza katika klabu ya Yanga, lakini pia sasa hivi karudi kwa mara nyingine tena. Mambo ni mazito kweli kweli, mambo yanazidi ku happen this time around, na hizo ni propaganda za hapa na pale. Wengi wametamani kujua story ya leo imekaaje, ambayo imetufikia hapa studioni kwetu. Bwana, swala limezua gumzo na limesemekana wazi kwamba rais wa Yanga hapa namzungumzia Engineer Hersi, upande wa Instagram anapenda kujiita Kamili underscore 88, amesema kwamba anataka kujiuzuru. Bana, swala hili najua litazua maswali mengi na wengi wanatamani kujua labda ni kipi ambacho kwa nini anataka kujiuzulu. Bwana niwafikie tu. Juzi kati tu Kozi, rais wa Yanga hapa namzungumzia Engineer Hersi, alizungumza na mashabiki zake, lakini pia wanachama kijumla na viongozi wa Yanga kijumla, akasema kwamba sio kila mtu anashabikia shabikia Yanga, wengine mashabiki maandazi labda, wengine amesema kwamba wengine walala tu wala miogo. Sasa ile swali limezua gumzo na kusemekana wazi kwamba ni kama kawatusi mashabiki wa Yanga, kawatusi mashabiki wa Yanga. Swala hili wengi wametafsiri kwa namna yake, wengine wamesema kwamba ni kama jokes, kwa maana utani, lakini pia wengine wamesema kwamba ni kama kawatusi watu walala oi, kwa maana wala miogo ndio kama wanakula miogo watu maskini, by the way, ikionyesha wazi kwamba ni tajiri, inaonekana mashabiki wa Yanga wengi wanakula miogo. Hii ni mara baada ya timu mimi alivyosema ndo ikakaa kama siku tatu ndo wakacheza Yanga Sports Club dhidi ya Club Africain ambapo ndani ya kombe la shirikisho mara baada ya kutolewa katika klabu bingwa barani Afrika na kutupa kombe la shirikisho Yanga Sports Club na kudraw, ikaonekana wazi kwamba wacheze na klabu ya amini Club Africain ya kule nchini Tunisia, ni maana ni ndugu yao kabisa wa damu. Hapa namzungumzia kocha Nasri Nabi, kocha wa UEFA. Ndivyo ambavyo ile tu serikali imezua gumzo na ikasemekana wazi kwamba magoli yakatoka 0-0, na gumzo zaidi swala zima la shuti kubwa ambalo limezua gumzo na take over ni shuti la kwake. Hapa namzungumzia kijana mwenye akili nyingi Mzanzibari, hapa namzungumzia Faisal. Wanasema kwamba katika upande wa amini upande wa Zanzibar, kwa maana wanasema kwamba kuna maji, kuna ardhi, umeelewa, na kuna Faisali, yani Feitoto. Kwa maana kuna vitu vitatu kwa upande wa kule Zanzibar. Ndio maana huyu ndio mwakilishi wao wa nchi ya amini sehemu ya Zanzibar, kwa maana ni a part of country ya Tanzania. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli, mambo yanazidi ku happen this time around. Sasa bana, ikufikie story hii hapa ambayo imezua gumzo na baadhi ya mashabiki wakazungumza na waandishi wa habari kusema kwamba rais wa Yanga ametukejeli. Sasa mashabiki wa Yanga wana hasira kali sana na rais wao hapa namzungumzia Engineer Hersi, kusemekana wazi kwamba amesema kwamba amewakejeli kejeli kubwa kweli kweli. Na jana alizungumza na Watanzania kwa maana mashabiki wake kwa ujumla wa klabu ya Yanga kuomba radhi, lakini pia akasemekana wazi kwamba soon as possible anaweza akajiuzuru katika klabu ya klabu ya Yanga ambayo imezaliwa mwaka 1935. Moja kati ya klabu kongwe hapa Tanzania, lakini moja kati ya klabu ambayo inaheshimika kwa sababu wazee wengi wanapenda sana Yanga, lakini pia bila kusahau mzee wetu, rais wetu wa awamu ya 4 hapa namzungumzia ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete. Ni moja kati ya watu ambao wanapenda kuisupport sana klabu ya mabingwa hapa Mara 28, nazungumzia Yanga, chini ya msemaji wao namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Ndivyo ambavyo ikufikia kwamba soon as possible basi tunangojea makubwa, na ikasemekana wazi kwamba anatarajia kujiuzulu hivi karibuni. Bana, hiyo ni habari nzito kwa kweli. Sisi bado hatujajua ukweli wake umekaaje, lakini pia kwa ajili ya kukuambia tu kweli kwamba mashabiki wangu wa Sports ambao kabisa tuko na Sun Sports, soon as possible anaweza akajiuzulu. Rais wetu hapa namzungumzia Engineer Hersi anaweza akajiuzulu soon as possible soon, siku zote tunaweza akajiuzulu. Mimi sijui by the way, lakini pia ndivyo ambavyo nimejaribu kuwafikia, kwa sababu ukijaribu kufuatilia historia imesemekana wazi kwamba ni kama kawatu sasa ameona kwamba tu ajiuzulu, maana bado hajajiuzulu, lakini ni hivi karibuni tu anaweza akajiuzulu. Ni ametangaza tu hilo swala kwamba anaweza akajiuzulu muda wowote sasa. So tungoje makubwa, labda tuone issue itakaje katika siku zijazo. Je, atatimiza ile ambalo ameliongea kwa maana atajiuzulu au atajiuzulu? Tuangalie itakaje. Kama shabiki yangu, niachie comment hapo chini na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector, hii ni Sports, sababu kabisa tuko na Sun Sports. Hakikisha kwamba nakupa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike na kucomment, utakuwa mjanja kila siku. Once again, call me Screen.